Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ishi Ndoto Yako. Mtozi wako kwa leo si mwingine bali ni yule yule akutozaye siku zote, Thomas Makeja Nyenzeku. Leo ningependa niangazie tabia 12 za watu waliofanikiwa kwenye maisha. Utakuta watu waliofanikiwa kwenye maisha wana tabia zao ambazo zinawatofautisha na watu wengine ambao hawajawahi kufanikiwa kabisa katika maisha. Sifa ya kwanza ya watu waliofanikiwa, utakuta wanapenda kusoma vitabu. Watu waliofanikiwa wanapenda kusoma vitabu tofauti na watu ambao hawajafanikiwa. Je, unahisi ni kwa nini? Ni kwa sababu wanajua umuhimu wa vitabu, umuhimu wa maarifa yaliyo ndani ya vitabu. Lakini watu ambao hawajafanikiwa kamwe hawawezi kufikiria kusoma vitabu katika maisha yao. Ndiyo maana basi utakuta watu wenye mafanikio makubwa kwenye ofisi zao, utakuta kuna mashelfu makubwa ya vitabu. Wakati mwingine unaweza kujiuliza, je, ni ofisi ya mkuu wa shule au ni ofisi ya mwalimu mkuu? Kumbe ni kwa sababu tu wanajua maarifa yaliyoko kwenye maandishi. Nikuhakikishie, kwenye vitabu kuna mambo mengi ambayo watu wengi hawajayajua, ni kwa sababu yamefichwa kwenye maandishi. Lakini baada ya kuyasoma utajikuta umebadilika hata kifikira, na kama una biashara zako zitapanuka zaidi na zaidi, kwa sababu utapata maarifa mengi yaliyokuwa yamejificha ndani ya vitabu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, watu waliofanikiwa utakuta wanajali muda. Ni watu ambao watakuwa wanajali muda, hawana muda wa kupoteza kama watu ambao hawajafanikiwa. Watu ambao hawajafanikiwa ni watu ambao ni wepesi wa kupoteza muda. Wanatumia muda wao mwingi kwenye mambo ambayo hawana faida nayo na wala hayaingizi chochote katika maisha yao. Lakini mtu aliyefanikiwa utakuta anafanya mambo yenye manufaa kwake, na wakati mwingine yale ambayo yana manufaa kwake hana muda wa kupoteza katika mambo ambayo hayamuingizii chochote. Tabia ya tatu ya watu waliofanikiwa hapa duniani, kwanza wanajali afya zao. Ni tofauti na watu ambao hawajafanikiwa. Watu waliofanikiwa wako makini sana na afya zao, utajikuta wanajilinda na visababishi vya magonjwa au wakati mwingine tabia ambazo zinaweza kuwapelekea afya zao kuzofika. Lakini watu ambao hawajafanikiwa katika maisha utakuta hawana kabisa muda wa kujali afya zao. Utakuta ndo wanaongoza kuvuta sigara, wanaongoza kwenye mambo ya ngono zembe, wakati mwingine wanaongoza kwenye mambo ya matumizi ya dawa kiholela, wakati mwingine hata vyakula vya viwandani vyenye kemikali nyingi. Lakini watu waliofanikiwa katika maisha utakuta wako makini sana na vitu ambavyo vinaweza kusababisha afya zao kuzorota. Lakini sifa ya nne ya watu waliofanikiwa, wanapenda kujitoa na kuwasaidia watu. Watu waliofanikiwa ni tofauti na watu ambao hawajafanikiwa. Watu ambao hawajafanikiwa si wepesi sana wa kusaidia watu, lakini wale waliofanikiwa ndio wale utawakuta makanisani wakijitolea, na wakati mwingine hata kwenye mambo ya kijamii, kuna ujenzi wa shule, kuna ujenzi wa hospitali, wakati mwingine mambo mbalimbali, ndio watakuwa wa kwanza kujitoa na kusaidia kufanikisha jambo hilo. Ni tofauti na watu ambao hawajafanikiwa.